Uzima hauko katika mali. Hata ukiwa na mali, kifo kikaja utakufa tu. Kifo kikabisha utaenda tu. Mali ni mali, ni vitu tumekuta duniani na ni vitu tutaacha duniani. Hakuna hata senti tutaenda nayo. Tulizaliwa uchi na tutarudi uchi. Tunavaa maana Mungu anataka tuvae. Usipovaa utakufa na utaenda. Hata ukuwe na nguo ya bei sijui ni bei gani, hawatakuzika na hiyo nguo. Kwanza sasa yenye unafariki, ndugu zako watapigania hiyo nguo. Hiyo nguo nzuri ulikuwa unavaa ndio ndugu zako watapigania. Mali zako, ndugu zako watatumia mali zako ambazo ulipata kwa jasho. Hata ulifanya dhambi kusudi upate hizo mali. Saa zingine uliua mtu kusudi upate hiyo urithi. Saa zingine ulifanya dhambi, makosa mabaya mbele za Mungu kusudi upate hiyo urithi. Lakini wale ambao hawakuisumbukia, utalala udongoni, watakula vitu zako. Yesu akawaambia msisumbukia yoyote. Uzima wenu ni zaidi ya mali. Hakuna tamina.
Amina kubwa.
Hiyo pumzi uko nayo, hiyo uhai, hiyo pumzi uko nayo ni zaidi ya mali. Kama Mungu akikwambia uko na mlipa kila leo, unaamuka unaenda lipa hiyo pumzi. Unalala unalipa hiyo pumzi. Unaamuka, ungekuwa na pesa ya kulipa kweli?
Amina.
Kweli tungekuwa na hiyo pesa. Ndiyo maana Yesu akasema uzima wenu, uzima huu Baba aliwapa uko zaidi ya mali. Maana hata mkosefu ako na uzima, maskini asiyejiweza ako na uzima, huyo kilema anatembea ako na uzima, kiwete ako na uzima, huyo ambaye wanawaita kama wachokora wako na uzima, wale ambao wana mali zao wako na uzima. Hakuna utofauti. Mungu alitupatia zote sawa sawa. Hata vigelegele kwa Mungu hakuna. Mungu alitupatia zote sawa sawa. Huyu ana pesa na ule hana pesa, huyo maskini na huyo mtajiri. Baba akatupatia zote uzima sawa sawa, maana yeye ni Baba. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana sifiwe.
Avume.
Neno linasema akaanza kuwaza katika moyo wake akisema, nitafanya nini? Hey, kwani sina pahali pa kuweka mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitabomoa ghala langu na kujenga nyingine kubwa zaidi, na kule nitaweka mavuno yangu na mali yangu. 19. Kisha nitaiambia roho yangu, roho yangu, roho, una mali mingi. Oh Mungu we. Roho, una mali nyingi ulizoweka akiba kwa miaka mingi. Pumzika, ule, kunywa, ufurahi. Huyo ni mwanadamu. Akili ya mwanadamu na ya Mungu mbili tofauti. Mbili tofauti. Unafanya kazi zako, unapata pesa zako, unafungua duka, unafungua sijui vitu gani, unaenda China, unajifanyia vitu, unasema sasa hivi ninaenda kuretire sasa. Nimeshapata pesa mingi sana, mingi sana, hivi ninaweza sasa kukaa na kuanza kukula. Wewe nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia? Nani alikwambia kama utakaa ukule kama Bwana sipokulinda? Nani alikwambia hizo vitu uliosumbukia kama utazikula? Nani alikwambia? Huyu mjamaa akafanya nini? Akafanya mimea yake, vitu zake zote, akapanua ghala lake kubwa sana, Nimeshatumika, nimeshafanya mambo ya kutosha, sasa nitakaa ili nijifurahishe. Sasa nikule, nikunywe na nishibe, nifurahi. Mpumbavu wewe!
Kinga.
Mungu akamwambia, wewe ni mjinga sana wewe. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga mpumbavu sana. Jamani, tunapotumika na tunapata pesa, kila kitu tumuulize Mungu. Tumshirikishe Mungu. Baba, nimepata pesa hizi, nitatumiaje? Baba, nimemaliza kazi, nitaendaje? Baba, unaniongoza nifanye nini? Baba, unaniambia nifanye nini? Baba, mali yangu nimepata, nitagawaje hii mali? Baba, utajiri huyu ninao, nifanye nini kupitia hii utajiri? Baba atakwambia kile ambacho utakachokifanya. Huyu jamaa akajiwekea, akajua ya kwamba anaenda kupumzika sasa ili aanze kutumia mali aliyoitumikia. Mungu akamwambia, we ni mjinga mpumbavu. Nani alikuambia hivyo? Hizo vitu ulizozitumikia utazitumia. Niko na haja ya roho yako. Acha nikwambie, Mungu ana haja ya moyo wako. Mungu ana haja ya moyo wako. Hana haja ya mali yako, hana haja ya pesa zako, hana haja ya nyumba zako, hana haja hata ya kitu chako kimoja. Lakini Baba ana haja ya moyo wako, moyo wako tu. Maana najua mwili hautaingia pembeni yake, mali hautakaa pembeni yake, mali haikusababisha anatuma mtoto wake duniani. Roho yako ndio ilisababisha atume mtoto wake duniani, akaje kukuokoa wewe, akaje kukukomboa wewe. Sio mali, sio nyumba. Maana kama ni utajiri, baba yetu ndiye mtajiri mkubwa. Mali na dhahabu vyote ni vyake, mali na dhahabu vyote ni vyake. Ana haja ya roho yako. Ndiyo maana Baba kanambia, mwambie watoto wangu waamke, maana Baba ana haja ya roho yako. Hana haja ya mali yako, hana haja ya vitu zako, hana haja ya nyumba yako, ako na haja ya roho yako. Patia Yesu makofi mazuri. Baba ako na haja ya roho zetu. Ni roho zetu ndizo zitakutana na yeye, sio pesa zetu, sio hizo vitu tunajiwekea, sio mali yetu, bali ni roho zetu. Neno linasema linda moyo wako sana kuliko kila kitu unachokilinda. Linda moyo wako kuliko mali, kuliko pesa, kuliko dhahabu, kuliko nyumba, kuliko mke, kuliko mume, kuliko watoto, kuliko vyote vilivyo chini ya dunia.
Hallelujah.
Linda roho yako sana, maana hapo ndipo kunatoka chemchemi ya baraka. Hakuna hata amina, hata kupigia Yesu mikono hakuna, hakuna hata.
Amen. Come on.
Usipolinda roho yako, shetani atakuja na kuvamia moyo wako. Usipolinda roho yako sana, roho yako itaingia kwenye machafuko ya dunia. Roho yako itaingia katika vitu vingi vya dunia, na hapo utakuwa umpendeze Mungu. Anasema linda roho yako. Mungu ana haja ya roho yako, hata hana haja ya mwili wako, maana anajua mwili wako ni udongo, lakini roho itarudi mahali alipo. Yeye mwenyewe ni roho, ndiyo maana analinda roho yake ndani mwako. Anakuambia linda, linda roho yangu iko ndani mwako, linda, unilinde mimi, usinichafue, usinitie katika mambo mabaya, unilinde. Ukawa na Yesu utakuwa na kila kitu. Baba akiwa ndani mwako, utakapolinda roho yake, kila kitu utakapokitamani kitakuwa kyako, maana Baba ako ndani mwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Livume kabisa.
Tuko pamoja kweli? Tuko pamoja.
Yes.
Haleluya. Neno linasema vile ni yeye anayejiwekea Mwenyewe hazina yake mali, wala hana utajiri kwa Mungu. Unasikia? Anajiwekea mahazina zake, lakini kwa Mungu hana kitu. Hana utajiri kwa Mungu. Yaani yeye hata kusaidia wajane haikukua, hata kusaidia yatima haikukua, hata kuleta kanisani sadaka moja ya kumi, moja ya shukurani, kila kitu haikukua. Alijiwekea tu mwenyewe, kumbe hana kitu kwa Mungu. Mbinguni hana kitu, lakini duniani iko na mali sana. Inatufalia nini? Si afadhali tuweke mali yetu mbinguni? Si afadhali tujijengee nyumba zetu mbinguni? Oh, neno linasema mbinguni huku hakuna nundu wala kutu. Pale tunapoweka hazina zetu mbinguni hakuna mchwa, hakuna nundu, hakuna kutu, zinawekwa vizuri huko kwa Baba yetu. Huyo alikuwa na utajiri wote wa dunia, lakini neno linasema mbinguni hakukuwa hata na kitu, hata kitu hakukuwa nayo. Bwana tusaidie.